Eish. So this is your hobby?
Yes. Karibu, karibu.
Babe, what?
Welcome back, welcome back, welcome back.
Thank you.
Wow.
Wait, how is home? How is my son?
Home is okay.
Is he okay?
Home is okay. Just okay.
Hey, what? I missed you guys. How you doing?
You're so big. You're so big.
I've eaten a lot, you know, Dubai things is so good. You eat, you do work like that, you know.
Yes, yes.
Hey.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Mm.
Father, I thank you for the gift of life. I thank you for the gift of my husband.
Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL. Guys, thank you, thank you once again kwa ile support mambo mnazidi kutuonyesha pale YouTube. Unajua isingekuwa ni ladies and gentlemen kwa kusubscribe pale bana, hatungekuwa tumefika mahala hapo, na for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. So ladies and gentlemen, mkiangalia hapa tuko kwenye mazingira ya JKIA, Jomo Kenyatta International Airport. Namaanisha vipi? Ukiona hapo hivi unajua kwamba the PL wenyewe kuja kufanya kazi ambao ni mbadala tena zaidi. Kuna mwanadada fulani ambaye ni best yangu, tumekuwa tukijuana naye pale kwa muda mrefu tena zaidi, alikuwa maeneo ya Dubai. So akanipigia simu akaniambia kwamba leo anakuja Kenya. Natumai kwamba masaa yake yale ambayo alikuwa amenijulisha anakuja yashafika. So guys, namngoja kwa hali na gamu, akifika pale tujue ni aje. Nasikia kwamba mpenzi wake ashafika pale, lakini sijamuona, manake simjui na sijai muona in person. Alright? So guys, acha tungoje ngoje tuone mambo yatakuwaje. Kama kawaida niko na director wangu Paul anajulikana kama Ferdinand Mazana, kisha kwamba hey, ladies and gentlemen, kazi ambayo inakuja kwenye skrini zenu pale bana inakuja kwa njia mbadala tena zaidi. Wow, eh? Sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Mimi na tukingoja pale bana, keep on subscribing at Brighton Thee PL tufike 100,000. Be very sure that umesubscribe, umefinya hicho kidude, eh? Nyekundu pale, kidude chekundu pale, usubscribe, alafu mambo yatakuwa fresh tena zaidi kama kawaida. Kama unanipenda jamani, like your video, share, ifikie watu wengi wapate kujua ya kwamba mambo yanafanyikaje pale kwenye jamii, si ndio? So guys, sijui atatokea vipi director, sijui kama unaona vile watu wamesafiri pale, watu wengi wengi, sijui itakuwaje. So guys, na ngoja ngoja hapo tuone mambo yatakuwaje bana. Naona mwanadada fulani pale, natumai anaweza kuwa ni yeye pale. Guys, I think the lady is almost around the corner. Hey, kizungu bana. Kizungu tunasema ya kwamba tunaachia wazungu pale wapande na ndege. Manake wanasema ya kwamba kizungu ilikuja na ndege jamani. Ndo yule. Ndiye yule, sijui niharakishe pale ni mlaki ama itakuwaje, lakini sitaki nichome bana, unaweza pata bwanake yuko around pale bana. Akishafika itakuwa noma bana. Director, sijui kama unamuona. Sijui kama unamuona. We, ashafika, acha niende nikamsaidia pale kidogo. Msikie inakuwaje. We, Immaculate. Finally umefika. Njoo njoo upitie hapa. Njoo njoo upitie hapa. Naomba nikusaidie. Usalama?
Nimechoka.
Safari imekuwaje?
Safari imekuwa poa.
How is Dubai?
Dubai is fine.
Uh-huh.
So fine.
Dubai ni kukula tu.
What? You see the way we are so smart.
Ah, oh, ndio hiyo. Uh-huh.
Hi, my sweetheart.
Hey. So this is your hobby?
Yes. Karibu, karibu.
Babe, what?
Welcome back, welcome back, welcome back.
Thank you.
Wow.
Wait, how is home? How is my son?
Home is okay.
Is he okay?
Home is okay. Just okay.
Hey, what? I missed you guys. How you doing?
You're so big. You're so big.
I've eaten a lot, you know, Dubai things is so good. You eat, you do work like that, you know.
Yes, yes.
Hey.
Everything is all okay, you know.
Welcome back to Kenya.
Thank you, my dear darling. Hi. Yeah, this is the book I've carried.
Yeah.
I know there are some things we're going to have together, you know. Everything is okay.
Okay, thank you.
Otherwise, how is home people?
Home people are okay, but I didn't inform them that you are coming.
Very fine. Why?
I wanted it to be a surprise.
Well, that's good. I know Mama is going to be all fine if she has that I'm around.
Yes.
And my son.
Yeah.
Fine, thank you. These things have carried.
Karibu nyumbani.
Amina.
Mnaomba kwanza, hebu ombeni kwanza wazee. Unajua mtu kufika airport it isn't a joke, eh? Kutoka all the way from Dubai amefika hapa. Anyway, mimi najulikana kama Brighton Thee PL. This lady has been my long time friend.
Oh, mmekuwa naye?
Tumekuwa tu, mimi nimekuwa hapa Kenya tu, nimekuwa rafiki yangu tu. Lakini naomba tuombe kwanza ndo tuanze ka shughuli fulani yenye nataka tufanye. Utaomba Immaculate.
Yeah, nitaomba kabisa.
Uh-huh. Thank God for kwa kukujalia umefika hapa Kenya vizuri.
Let us pray. We close eyes in the name of Jesus, the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Father, I thank you for the gift of life. I thank you for the gift of my husband. I thank you for the journey you've maintained me to come along from Dubai until I'm here in Kenya. I thank you, Lord, for each and everything. Of all things, I know we are going to be very well with my husband. In Jesus' name we do pray. Amen.
Amen. Wow. Your wife is very prayerful. Huh?
Yeah, she's a woman of God.
Yeah. So introduce me to your husband.
Yeah, my darling.
Yes.
Acha nisimame hapa ndo sauti labda isikike vizuri.
Vile nilikuwa Dubai, ni huyu nilikuwa best yangu, tunaongea na yeye.
Bestie.
Yeah, lakini a good friend, not
Just a good friend. Yeah. Yeah. Not in quotes.
Yeah.
But I trust my wife.
Yeah.
You trust your wife. That's very nice.
So kitu ile usisirike kama tunaweza kaa na yeye tuongee na yeye, ha?
I trust that.
Hiyo ni rafiki yetu tu ya eh.
Oh, mlikuwa mmewasiliana? Sawa tu, haina shida.
Sawa.
So let me introduce myself in a better way so that you can maybe know who Brighton Thee PL is. Mimi naitwa Brighton bro.
Yes.
Nafanya shughuli fulani, sijui kama unajua, ushaisikia kitu kama kusanitize streets. Yaani kuangalia kama ma couples wako loyal kwenye familia pale.
Sanitizer hii ya corona ama
Hapana, si sanitizer ya corona, like we dig into your phones, tunapitia messages, tunapitia call logs, tunaona kama unaongea na huyu peke yake yale majina matamu matamu, ama kuna mtu mwingine pale chini ya maji bana, mwenye unaita baby na kupenda, and yet your wife has been all along in Dubai trying to fetch some greener pastures.
sanitizer? Yeah. Mi naongeaga na wazazi.
Uh-huh.
Naongea tu na wazazi, wazazi wake, wazazi wangu.
Unaweza pandisha hii kitu hapa tusimame kwa pavement. Yeah. Yep. Unaongea tu na wazazi peke yao tu.
Mi naongea na wazazi, naongea na marafiki zangu, wale tunafanya nao biashara, hivyo tu.
Uh-huh. But before we go maybe into your phone, I would like you to confess maybe if you've been cheating on this beautiful woman. Eh? Behind the scenes, umekuwa ukimdanganya kwenye mapenzi ama hujai. It's better you confess if you've ever done that.
Siti.
Just sitaki ifike kwenye simu tupata like there's something fishy there. Unajua itakuwa imebomoa familia yenu, sio?
Hapana, mi ni mtu wa kwenda church. Mi ni mtu anaenda church.
Yaani mtu wa Mungu.
Mi ni mtu wa Mungu.
Anaitwa aje? Hata sijamuuliza. What's your name, bro?
Mi naitwa Jack.
Your name is Jack. You have a very nice name.
Naitwa Jack, naitwa Jack. Hiyo ndio jina ya usanii, jina ile inajulikana mtaani, Jack.
And official name?
Official name ni Jared, eh?
Jared.
Yeah.
Jack Jared.
Na ile jina ingine naitwa CJ Royal Chief.
JJ.
So kumaanisha I'm royal to my family.
All right. Your husband is kind of a comedian. Eh?
I see.
All right, all right, all right.
Mi niko royal kabisa.
So everything's clean. Like simu yako kila kitu hapo ndani. Ni huyu tu mpenzi wako labda umekuwa ukiita pale, "Baby nakupenda." Yeye peke yake.
Message.
Kwa WhatsApp maybe.
So si nitaweza kukuambia tu, si lazima tufungue simu.
Na unaweza niambia tu, but ikitulazimu tunaweza angalia kwenye simu pale tujue mambo yatakuwaje.
Mbona tuangalie na najua simu yangu? Hatuwezi angalia na najua.
But I hope you've done a lot of investments with this handsome man of yours.
Yeah. They
Mi huwa tunaongea na yeye kwa simu. Message zile utapata ni zake.
Ni zake tu.
Ni zake.
Wow. That one is very nice.
hakuna message zingine.
Uko very sure?
Na zile za M-Pesa ananitumia.
Anakutumianga do?
Na ananitumia pesa.
Hey, you're so proud of that. Unaona mimi na brag, man.
Zile za M-Pesa, message zile za M-Pesa peke yake.
So umekuwa vizuri na huyo mpenzi wako.
Uone nimenona?
Eh? I can see umenona kuniliko.
Uone nimenona? Mi nimenona kukuliko, si unaona?
Ehe.
Yeah.
So I
Vile nimeona uko smart city na naweza tamani kujua vizuri kweli vile nilikuwa out, sijui kama ume kwa investment yetu, hebu umewekaje?
It seems like your wife doesn't know Swahili very well, right?
Yeah, so sawa.
Okay, unaweza ongea ile lugha yenyewe, unajua iko best. Wow. Kuna mvua.
The only thing I wanted to see is because there is some cash I've been sending to my husband. So I don't know whether it's all okay or you've used it differently. Have you used it the way I told you?
Yeah.
So let me ask you first. Maybe you mean that you've done a lot of investments with your husband here.
Yeah.
Biashara alikuwa anatumia pesa. Unaona si tuko na, mimi niko Nairobi.
Yeye alikuwa Dubai.
Nimekuwa nikijenga nyumbani. Tumefanya biashara zingine pia, nimefungua biashara huko. Watu wanaendelea tu kazi.
So umejenga na yeye.
Tumejenga na yeye na pesa ilikuwa
Zile hela ambazo anakutumia, unafanya biashara, ina generate income, unatumia faida, unajenga.
yeah, pesa ile tunajenga.
Wow, that is very nice. Apart from that, maybe is there any other business that you've done?
So
Maybe you've started ama yenye inaendelea.
biashara iko bado ni nyumbani tu.
Is it necessary for him to say the type of business that
Ni nyumbani.
Nah.
is running at the moment?
Nilikuwa nampigia picha namtumia mpaka hata ya kujenga nyumba nimetuma.
Wow. So you have all the images.
Hello?
Yeah.
Yeah, there are some I have in my phone, but the only thing which I want is this one for the business we are, because there is a business I've told you to put somewhere.
It's raining. It's raining.
So I don't know.
Can we go there? Let's go there so that we can have a shade before we are rained on, right?
I don't know. Yeah.
Anyway, Dubai is fine.
Dubai is very fine.
I know you've come with some gold, right?
Yeah.
Hey, director, utaharakisha. Saidia hapa kidogo hivi. Hii kitu ni mzito bana.
Nimekuja kutoka Dubai now.
Njoo hapa. Wow. I like this couple. I'm so proud of you guys.
She's hard working.
Yeah.
Like, you want to help each other in everything you do.
Yes.
Wow, may God bless you.
That's what we always do.
I don't want to ruin your relationship. I believe in God that everything that I'm going to do here is going to be very okay, right? So, bro, it's a very nice one.
That's what I'm also praying. So, my darling, if I may ask, how about the other business, like the 20 million I sent to you? Have you completed? How is the business going? Leave alone the house.
Everything is okay.
So how long have you, I've heard you talking about 20 million.
But there are some issues about
Is that in Kenyan shillings or in Ugandan shillings?
No, in Kenyan shillings.
In Kenyan shillings. So how long have you been in Dubai?
Yeah. In Dubai, I've stayed there for 8 years.
8 years.
Yeah.
Yeah, she went there for 4 years.
Wow.
She renewed another 4 years. So she's been there for 8 years.
Wow, I like it.
But now sitakubali arudi tena.
Hautakubali arudi.
Sitakubali, amekaa sana.
Dry spell imekupiga vilivyo.
Yeah.
Uko dry spell imekupiga?
Maze, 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 wewe unaelewa bana. Huoni venye hata nimenona sana. Nataka
Unafaa kukonda kama PL.
Unasema?
Eh?
You mean you've grown fat so you don't want to see me again?
No, I've grown fat and to slim.
Uh-huh. Because I've stayed in Dubai for 8 years and you don't want to see me again?
No.
Wow, that's not good, my dear.
No.
Because if you tell me that, you'll make me to ask you very many things, of which I really didn't want to ask for now. But if you say that, no
Director, tembea na kamera vizuri.
My babe, my
problem.
Focus
babe, my babe.
Yes, my love.
on everything, eh?
Keep calm, keep calm. Yes.
Because you're going to make me grow annoyed, and even I've not yet do anything wrong to you, you know?
No. Can you request a Bolt?
No, I really want to know something about you.
About
I'm going to give you a free ride to your home. I came with Anjb's car.
free ride?
Thank you, Anjb, wherever you are watching this video from. Anjb is my beautiful wife. Alinipea gari yake akaniambia, "Babe, just go for your friend." Na akaniambia mafuta sitalipa leo. Anapenda kunilipisha mafuta, lakini for this case amekuwa understanding. So though, the only thing that I can request you, bro, is that maybe we go through your phone in WhatsApp messages. If you can realize that you are just a clean person like your wife here, then we'll give you something like a reward and you go with your wife after giving you a ride, a free ride.
So can I touch my phone?
Yeah?
No, no. Ensure you don't delete anything. What?
I will delete.
It's raining, it's raining.
I'm not deleting.
Bro, si delete kitu, please.
Natoa password.
Ushatoa password. So guys, you can...
Itarudi, itarudi.
Umezima.
Eh?
I want it open. Yeah.
Open.
Leo tunanyeshewa. Hakuna place ingine tunaweza ingia.
Sijui ni kama nimesahau password.
Hey, my dear. How can you forget your passport?
Nimesahau password.
Oh my God. I'm being rained on.
Don't tell us that. Hey, do you really believe that he has forgot his passport?
Okay.
Ameifungua.
Si tuanze na yake.
Eh? Okay, eka yako kwa mfuko basi.
Yeye ndiye amekuwa mbali.
Weka tu yako kwa mfuko. Let me start with your phone so that you might just put your phone in your pocket.
Si niweke hivi ndio isinyeshewe.
Yeah, good one.
My phone? This is all my messages, which I always find.
Let me just have your phone. Then I go through your Your WhatsApp messages.
You can check.
Lazima niangalie hata mimi.
How have you saved your husband?
My husband, I saved him my dear love.
Your dear love.
Yeah.
Oh my God. Bro, you've been saved with a very nice name here.
I'm the one who told her to save that.
No way, you didn't.
Hapana.
I'm the one.
Because we discussed.
So alikuwa amekusave there before?
Venye tu hivyo tu mimi pia nimemsave tu hivyo.
So you came up with a conclusion so that you can save each other the same name.
Yeah. But yeye ndiye ali make conclusion.
All right.
Aliamua tu.
All right. So let me go through your phone. Kuna yale majina ambayo tunaangalianga, maybe sweetie, hubby, husband, baby. Those beautiful names that couples do call each other or lovers do call each other, right?
Hata yeye najua tu utapata message zile za M-Pesa ananitumianga pesa.
Oh, jamaa ana brag. Is there any reason because you trust your wife? Is there any reason for me to go into a phone so that maybe I can sanitize her? Is there any reason?
Ama huko Dubai amekuwa na wazungu.
Yeah.
Dubai kuna wazungu kweli?
Mine, I have
Dubai ni Waarabu.
Amenona sana, amenona sana.
Dubai unajua you told me that in Dubai you take nyama ya kuku.
I have no problem with my phone.
Eh?
Nyama ya kuku, maziwa, kila kitu
That is why she's big.
Sawa.
niko
I was told that Dubai hakuna ugali.
Mi najua, acha tu nimwamini.
Ah, ah, kuna huku tunakula tu snacks, maziwa.
Acha nimwamini kwa sababu mi namtrust. Hakuna haja tuangalie.
So there is no need for us to, lakini because I want to be neutral, wasije wakasema mafans wangu wasije wakasema PL alienda akasanitize.
Mi nimeamua.
Director, mbona umekaribia sisi sana bana? Si utatukata ama iko best? Alright. Niko na director mgeni hapa leo anafanya kazi nyingine mbadala. Sijui kama atachoma ama itakuwaje. I'm so sorry guys because hapa hatuwezi ingia huko ndani. I think director anaweza focus pale, everybody is outside. Hakuna kuingia ndani hapa kwa hizi zinakwanga arrival, so sijui nini nini because of privacy and security. So naomba nifungulie simu yako tuangalie. So we are being rained on because tunataka tufanye kazi mbadala kuhakikisha kwamba macouples pale nje wako clean ama inakuaje. Alright.
Vile mvua pia inanyeshewa kwa simu.
Alright, imefunguka sasa.
Bila kidogo.
Hizi simu za majuu ziko hivyo.
Siko bwana.
Dubai, is Dubai raining? Dubai kuna mvua?
Yeah, too much rain, too much, too much.
Hata hii simu unajua yeye ndiye alinibuyia.
Oh, alikubuyia simu. It's a very nice phone.
Yes.
Ladies and gentlemen, you can see the kind of love this lady
Lakini acha niweke tu kwa
There we go.
has towards it. All right, thank you, thank you. All right, so bro, tunataka tuangalie tuone kama wewe peke yako uko saved hapa. Ulisema?
Dear love.
Nisimame hapa niangalie ama huko.
No problem, simama hapa, lakini for the betterment of kumzuia na asipigwe na mvua, ukisimama hapo na wewe uko na sweta itakuwa fresh, si ndio? Haya, tuangalia tu hapa. In fact, the first thing amekupin na emoji ya mapenzi hapa hivi, heart mbili na moja ya kudrip. Meaning bro, kwenye game uko hatari bana.
Ni kweli kabisa.
Eh?
Hiyo ni sure bet.
Ni shabeti.
Ni sure bet.
Unapenda bro, lakini anyway, naona hapo unapendwa kabisa.